Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Yes. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana katika siku hii ya leo, siku ambayo nataka niwaambie yale ambayo yametokea katika hii dunia. Na siku ya leo naweza kutanguliza sauti yangu nikawa naongea kwa utulivu zaidi, maana nataka kuongelea masuala ya imani, imani kuhusiana na kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani ambaye anaitwa Papa Leo. Papa Leo amesema hana hofu yoyote ya kumkosoa rais wa Marekani Donald Trump, akisisitiza kuwa jukumu lake si siasa bali ni kuhubiri amani. Akizungumza akiwa ndani ya ndege kuelekea nchini Algeria, Papa Leo amesema wazi kuwa hataki kuingia kwenye mjadala wa kisiasa na Trump licha ya mashambulizi ya maneno kutoka kwa rais huyo ambaye anaitwa Donald Trump. Papa Leo amesema hivi, amesema mimi si mwanasiasa. Mimi si mwanasiasa na sitaki kubishana naye. Niko hapa kuzungumzia Injili. Nipo hapa kuzungumzia Injili, Injili ambayo ndiyo iliyomleta hapa duniani, asema Papa. Amesema huku akisisitiza kuwa ataendelea kupaza sauti dhidi ya vita, akieleza kuwa dunia imejaa mateso na vifo vya watu wasio na hatia, na kutoa wito kwa viongozi wote wa dunia kumaliza migogoro na kuweka mbele maridhiano. Ameongeza kuwa hana hofu ya utawala wa Trump, akisema kuwa atasimama imara kutetea ujumbe wa Injili, kwani ndicho alichoitiwa. Yani Papa Leo anasema ndicho alichoitiwa kwenye Injili, wala sio siasa. Naendelea kuongea au kusoma yale ambayo yamekuwa yameongelewa na Papa Leo jana akiwa kwenye ndege katika kutokea Algeria. Okay. Wakati huo huo, viongozi wa kanisa Katoliki nchini Marekani wamelaani kauli ya Trump wakisema Papa si mpinzani wake wa kisiasa bali ni kiongozi wa kiroho anayesimama kwa ukweli. Hata hivyo, ziara ya Papa nchini Algeria inalenga kuimarisha ujumbe wa amani, maridhiano na mazungumzo kati ya mataifa ya dini mbalimbali. Uhusiano kati ya ikulu ya Marekani na kanisa Katoliki imeingia katika mzozo mpya baada ya Rais Trump kumshambulia vikali Papa Leo wa 14 Papa Leo wa 14 ambaye ni papa wa kwanza mzaliwa wa Marekani, huku Trump akitambua bila ikulu ya Marekani Leo asingekuwa papa. Yaani huyo Trump rais wa Marekani anamsema Papa Leo kwamba isingekuwa msaada wa Marekani au ikulu ya Marekani, huyo Papa Leo wa 16 mzaliwa wa Marekani asingekuwa rais au asingekuwa Trump au asingekuwa papa wa kanisa Katoliki. Kwa hiyo basi Trump anamrushia maneno Papa Leo kwamba yeye bila msaada wa Trump yani asingekuwa papa wa Kikatoliki. Naendelea kusoma. Trump amedai kuwa Papa Leo hakuwa kwenye orodha ya watu waliotarajiwa kuchaguliwa, bali aliteuliwa na kanisa kwa sababu tu ni Marekani kwa lengo la kudhibiti uongozi wa Trump. Kama isingekuwa ikulu Leo asingekuwa Vatican. Trump aliandika mvutano huo umepamba moto kufuatia hatua ya Rais Trump kupitia mitandao ya kijamii kumtaja papa huyo mwenye asili ya Chicago kuwa ni kiongozi dhaifu dhidi ya uhalifu na mwenye sera mbaya za kigeni. Hayo ni matusi ya Donald Trump akimtukana au akimkosoa Papa Leo. Yaani Papa Leo akikosolewa na Donald Trump. Naendelea kusoma.
Rais Trump alidai kuwa hamtaki papa anayeona ni sawa kwa nchi ya Iran kumiliki silaha za nyuklia. Hali hii imekuja mara baada ya Papa Leo wa 14 kutoa wito ya dharura wa amani katika eneo la Mashariki ya Kati mapema leo. Huku siku chache zilizopita Papa alimkosoa Rais Trump kwa kauli zake. Yaani Papa sasa alimkosoa Rais Trump kwa kauli zake dhidi ya Irani akisema kuwa ni jambo lisilokubalika kabisa kutishia kuangamiza jamii nzima wa watu. Huyo ni maneno ya Papa Leo akimkosoa rais wa Marekani. Aidha, Trump amemlaumu Papa kwa kukutana na wafuasi wa Obama kama David, akimtaka Papa aache kufurahisha mlengo wa kushoto wenye msimamo mkali na badala yake ajikite kuwa papa mzuri badala ya kuwa mwanasiasa. Haya ni maneno ya Donald Trump. Kama nilivyowasomea ndugu zanguni, mtasari huo umejaa visa ambayo ni maneno, na warudisha kidogo katika Biblia, maana hapa naongelea sasa kiongozi wa dini na kiongozi wa siasa. Hapa tukikumbuka kipindi hiki tulikuwa katika kipindi cha Kwaresima, tulikuwa katika ufufuko wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kwa sisi wa Kristo tunavyoamini kwamba ndiyo Mungu mwenyewe. Katika Yohana 1 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14 anasema, hapo mwanzo palikuwapo na neno, nayo neno alikuwa kwa Mungu, naye Mungu alikuwa ni neno, na pasipo na neno pasingefanyika na chochote. Na huyo mwanzo ndiye aliye afanyika mwili na kushuka hapa duniani kuzaliwa kama Yesu Kristo ambaye tukamjua kama ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Na huyo Yesu ndiyo aliye tukomboa na kutufia msalabani, na akaja kupitia wito wa Yohana, ndo akawa amesafisha njia ya Yohana Mbatizaji, na alivyokufa akafufuka. Huyo Yesu kabla hajafa alikuwa amekumbana na wanasiasa wengi wakimjaribu kama ni vizuri kutoa hela kwa Kaisari au kutoa kodi kwa Kaisari. Yesu akawajibu kwamba nipeni sarafu nionesheni nione. Yesu akamuonesha sarafu, akauliza watu akasema, je, sarafu hii na sura bora kipi? Wale watu wakajibu bora sura. So akasema cha Kaisari mpeni Kaisari, cha Mungu mpeni Mungu. Kwa sura ni ya Mungu, sarafu ni ya Kaisari. Kaisari ni nani? Kaisari alikuwa ni kiongozi wa Warumi, maana Israeli zamani kipindi cha Yesu ilikuwa inaongozwa na Warumi, Warumi ambao ni wa Italiano ndio walikuwa watawala wa Israeli. Kwa Pilato alikuwa kama waziri ambaye anafuata sheria za Warumi, ambao Kaisari ndio alikuwa ni rais. Sasa ukiongelea Kaisari, Kaisari alikuwa kama rais, kama vile tusemavyo rais wa Tanzania, rais labda ni rais fulani, au Fabidigo ndio rais wa Tanzania. Kwa kama mimi ni rais wa Tanzania, ina maana yule Pilato au wafuasi wangu wale wanasheria ndio wanaenda kumuuliza Yesu, ni vema kulipa kodi kwa Kaisari? Yesu hakukosea, aliwajibu ni vema, cha Kaisari mpeni Kaisari, cha Mungu mpeni Mungu. Hakusema mlipe wala kuwakataza, lakini alisema zingatieni kwamba cha duniani ni cha duniani, cha Mungu ni cha Mungu. Maana yake kwamba katika ujumbe huu, unajua maneno ya kimungu yapo katika taswira ya mafumbo. Kwa hiyo basi kama yapo kwenye taswira ya kimafumbo, kwa hiyo basi ukiwa kiongozi wa dini, ukiwa kiongozi unayeongoza masuala ya Mwenyezi Mungu, kubali kufa kwa sababu ya vitisho vya wanasiasa. Hapa naongelea kwamba alikuwepo Yohana Mbatizaji, huyo aliweza Yohana aliyemtabiri, aliye Yohana Mbatizaji alikata kichwa kwa sababu ya kumkataza mwanasiasa kiongozi mmoja kipindi chake kile kwamba asitembee au asifanye makosa au asilale na mwanamke fulani, lakini alikata kichwa. Hapo nimeanzia mbali kwenye Biblia, nimeanzia mbali kwenye Biblia. Nikikurudisha kwa upande wa Musa, Musa kitabu cha Kutoka Kwamba Musa alipambana na Farao au wenzetu Waislamu wanamuita Firauni. Musa alipambana na Farao kwa Musa akawa kama Mungu, na Mungu alimtuma Musa alimtuma kwa Farao ili akawakomboe wana Israeli. Kwa hiyo basi yule Musa alikuwa ni kiongozi wa watu. Kumbuka Mungu anatumia watu. Kwa Musa wakati anaongea na Mungu pale kwenye mlima Sinai, wakati Mungu anamtaka amtume Musa, akamwambia nitakufanya uwe kama Mungu, yani we Musa utakuwa Mungu wa Wanaisraeli, mimi utanena chochote na kitatokea kwa kinywa chako. Kwa hiyo basi nakutuma, nenda kawakomboe Wanaisraeli. Kwa hiyo Musa akasema nitafanyeje kwa sababu mimi labda sijui kuongea. Akasema nitakufanyia Haruni awe mwongeaji wako, chochote utakachomwambia kitatokea. Kwa hiyo Musa alikuwa tayari ni kama Mungu. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Musa. Sasa ukiangalia hivyo ni kwamba Musa alikuwa kipindi kile sasa ni kiongozi. Maana kwamba kiongozi wa kiroho. Musa alikuwa kiongozi wa kiroho, Farao alikuwa kiongozi wa kidunia, yani kiongozi wa nchi ya Misri ambaye alikuwa ni Farao. Sasa leo nakuleta kwa Papa Leo. Papa Leo ambaye ni kiongozi wa dini ya Kikristo. Kwa sababu naongea dini ya Kikristo, Wakristo wana madhehebu mengi. Naongelea Wakatoliki sasa hivi. Sasa Wakatoliki ndio dhehebu ambalo linafahamika kama ni kanisa ambalo ni kubwa duniani, lina waumini wengi duniani, kila nchi wapo. Kwa hiyo basi huyu kiongozi wa Katoliki ambaye anaitwa Papa Leo anaonekana ni mwenye nguvu duniani. Ndio maana hata Papa Leo anaweza kumkataza Trump asifanye hivyo, kwa sababu kuua watu Mungu alisema usiue, kwa sababu kama ni amri ya kutoua au kuua ni dhambi. Kiongozi wa dini ambaye anamfuata Mungu, yeye akiwa hadharani lazima akataze watu kuuawa. Kwa hiyo basi Papa baada ya kumkataza Donald Trump kwamba usifanye kuua watu wasiokuwa na hatia, huyu Papa ameongea sana jana, ndo habari hizi zimetrend sana. Sisi tulikuwa tunazifanyia tafsiri na kuanza jinsi gani tuziandae ili tuzilete katika mfumo wa video ili muone hata picha zake zinavyoenda nini kama hivyo. Lakini kwa kusema ukweli hapa sasa nazama katika Kiroho Mtakatifu. Mimi mwenyewe Mungu na amenivaa hapa, naongea kwa jina la Yesu Kristo. Yaani kwamba hapa kuna vitu viwili kama nilivyokutolea mfano wa Kaisari na Yesu. Ina maana kwamba kama nilivyokutolea mfano wa Farao na Musa, ina maana kwamba hapa kuna vitu viwili, kuna shetani na Mungu. Hapa shetani anasimama, Trump ni kama shetani au ni sawa sana mwanasiasa yule ambaye nisema Farao, ambo alafu Mungu tuchukulie ni huyu ambaye ni Papa Yohana Leo wa 14, ambaye huyu Papa anamtetea Mungu katika maneno yake. Anasema Mungu hataki kuua, Mungu hataki watu wafe wasiokuwa na hatia. Unaweza kumuua mtu kama alikuja kukuua na wewe ukajiokoa kwa kumuua. Huyo ni mtu ambaye alikuwa na hatia. Kama vile jambazi akikuvamia na wewe ukijiokoa kwa kumpiga risasi, inawezekana siwe dhambi, sababu huyo ni hatia. Kwa watu wasio na hatia ni dhambi kuwaua. Manake kwamba wananchi kama vile tarehe 19 Tanzania watu tarehe 29 watu walivyokufa, damu ilimwagika, ile ni dhambi. Kwa viongozi wa dini itakiwa watokee Tanzania wakemehe. Kwa kiongozi shupavu na jasiri na yule ambaye anamfuata Mungu na anamwogopa Mungu, lazima ukemee mauaji. Kwa hiyo basi Trump amekuja kwa kuamini kwamba alihisi kama Papa huyu Leo kwa vile ni Marekani, alihisi atakuwa upande wa Trump, kwamba Trump anavyoenda kuua, alijua huyu Papa Marekani huyu alijua labda atashangilia nchi yake, kumbe ajui kwamba mwenzake yupo kidunia ya uongozi wa kuiongoza dunia, sio Marekani tena. Yaani kwamba Papa anaiongoza dunia nzima katika Wakristo wa Kikatoliki, ambaye anaangalia Biblia inasemaje, Mungu anasemaje, ndo anaamua usiue, maana Mungu alisema usiue. Kwa kama Papa ameongea vile, Trump kama sasa shetani anayejihisi kwamba labda amejiingiza Papa kwenye siasa, kwamba labda anamsaidia Obama kama alivyoongea, kwa anajihisi. Unajua shetani alimjaribu Yesu Kristo akiwa Yesu alikuwa kwenye mfungo wa siku 40. Akamjaribu jaribu la kwanza, akasema wewe kama ni mwana wa Mungu libadili lijiwe liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa neno tu, hataishi kwa mkate bali kwa neno, hataishi kwa mkate bali kwa neno. Shetani akaenda zake mara kwanza. Akaja tena ndani ya siku zile 40, wakati Yesu yupo na njaa, hajala kitu chochote, akampandisha kwenye kinara fulani, akasema, kama wewe ni mwana wa Mungu jiangushe hapo kutoka juu, maana imeandikwa kwamba malaika wa Mungu watakudaka, watakuhifadhi. Yesu akajibu hivi, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Umeona majaribu haya? Kwa hata Papa pia anajaribiwa na Trump na vitisho. Siku zote shetani anakuwa na vitisho. Umeelewa? Lakini pia jaribu la tatu, shetani akamuonesha fahari nyingi sana za maisha huyu Yesu. Akamuonesha manyumba, magorofa, manini. Kwa muda wa dakika, wanasema sekunde, alionyesha mahali yote. Sasa shetani akasema, umeona yote haya, yote haya, fahari yote ya dunia nimepewa mimi. Yaani shetani yeye anasema amepewa yeye, yani anamwambia Yesu, ajui kwamba Yesu ni Mungu. Nimepewa mimi. Nishujudie mimi, endapo utanishujudia nitakupa yote haya. Yesu akasema imeandikwa, mshujudie Bwana Mungu wako tu na mtumikie. Na hapa ndipo watu ambao wengi ambao hawamjui Yesu wanasema, kwa nini kama Yesu ni mwana wa Mungu au ni Mungu, kwa nini alijaribiwa? Yesu alikuja hapa duniani kuishi kama mtu binadamu wa kawaida. Alikuwa anatufundisha sisi binadamu tuishi jinsi gani. Kwa hiyo ilitakiwa ajaribiwe ili atufundishe jinsi ya kumshinda shetani. Kwa kitendo cha shetani kumjaribu Yesu, alikuwa anamjaribu kama binadamu wa kawaida ili tu Yesu atufundishe sisi jinsi ya kukwepa majaribu. Kwa hiyo basi Papa Leo anajaribiwa na shetani ambaye amevaa sura ya Trump, kwamba Papa anakataza kuua. Anapokataza kuua, Trump anasema wewe ni mdhaifu, yani Papa ni dhaifu eti kwa sababu anakataza kuua. Yani anaogopa vita. Hivi chukulia mfano wewe unakataza kuua, utaogopeje vita? Yani wewe unasema wewe usiue. Kwa hapa mimi naongea, mimi naitwa Fabidigo. Sauti hii imebarikiwa. Naongea kwa vituo ili uweze kunielewa. Sisi tuna mafundisho yetu kwenye Injili, tuna mafundisho yetu kwenye Biblia, tuna mafundisho yetu kwenye vitabu. Naomba Mungu Mwenyezi, Mungu wa mbingu na nchi, wa Ibrahimu, wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Godia, Mungu wa Fabidigo, unisamee makosa yangu kwanza, hata mimi ninavyoongea na kama najikweza naomba ukanisamee, kama na majivuno ukanisamee, kama ni mchoyo ukanisamee dhambi zangu, kama mimi ni mlevi nitaacha ulevi, lakini naamini sinywi pombe, kama ni mlafi nikaache ulafi. Zote hizo nazotaja ni dhambi. Kama mimi ni mvivu nikaacha uvivu. Kwa Mwenyezi Mungu, kama mimi nina hasira, hasira zangu zikawe mbali nami, mapepo hayo yote ya roho hizo zikaondokane nami. Nataka nizame kwako Mungu Mwenyezi, ambaye leo umenichagua mimi kwenye YouTube channel ya Fabidigo na BM Zakaria Online TV kwamba nitangaze haya mambo kupitia Trump. Namweka katika sura ya kidunia, kupitia Papa Leo namweka katika uongozi wa kimungu, kwamba yeye amesimama kama Mungu, huyu Trump amesimama kama shetani. Kwa hiyo shetani analeta vitisho kama vile alivyoleta vitisho kwa Musa, kama vile alivyoleta vitisho kwa Yesu. Maana shetani alimjaribu Yesu kwa kumtishia. Alimuona na njaa akasema badili ile jiwe. Na shetani alijua yule ni Mungu, anaweza kulibadili ile jiwe. Kwa hiyo kiasi kwamba Mungu Yesu angekubali kulibadili ile jiwe, ina maana tayari Yesu alikuwa ametegwa kwamba ameshindwa, amejivuna, ametumia uwezo wake wakati alikuwa kwenye mfungo. Kwa hiyo Yesu angetumia uwezo wake, tayari angekuwa amejivuna. Majivuno ni dhambi. Kuna lile tena jaribu aliyomjaribu Yesu kwamba shetani akasema jirushe huko juu tuone kama malaika watakudaka. Kweli Yesu angejirusha, wewe nafikiri angeumia? Lakini kwa kutambua ya kwamba wewe ananijaribu ili yao mafundisho kwa binadamu, usiruhusu wewe kujaribiwa kisa unajua wewe ni IT. Mtu anakuambia piga window tuone hapa kama wewe ni IT kweli, ila wewe unajua na wewe na yule naye kuuliza anajua wewe ni IT, unajua kupiga window, anakujaribu. Kataa kujaribiwa. Ndio mafundisho haya. Kwa hiyo basi Papa Leo wa 14, mimi kama mimi Fabidigo, Kwa kauli zake nilizozichunguza na kuzisoma, maana mimi sipo na Papa, nipo Tanzania, yeye ipo Vatican sasa hivi, ametoka Algeria. Kwa habari nilizozipata na uchambuzi ni uchambua kiroho, nikizama kiroho kimungu Mungu, nimeona Papa hapa kwa vile yeye anadai uhuru wa watu wanaokufa, mimi nimemwona kama kwangu mimi akili yangu ndogo au aliyenijalia Mwenyezi Mungu, naona iko sahihi. Maana kumbuka huyu Papa leo ni Mmarekani. Kama ni Marekani, mimi nilitegemea kwamba ataipendelea Marekani na ujinga wao, lakini kwa anaikana Marekani kwa sababu anasimama upande wa Mwenyezi Mungu. Kwa hapo naelewa ya kwamba huyu Papa leo, hata kama mimi nilikuwa sio shabiki wake, leo ni shabiki wake. Mimi Fabidigo leo nasema mimi ni shabiki wa huyu Papa. Papa sio Mungu. Watu niwaambie kwamba Papa sio Mungu. Papa ni baba wa kiroho kama alivyokuwepo Musa nilivyotolea mfano mwanzoni wakati naongea, kama alivyokuwepo manabii wengine. Yesu ndiye alikuwa ndo Mungu. Sasa Yesu alikuwa ndo Mungu, ila Papa manabii wakina Petro, wakina Yohana, wakina Elia, wakina sio Elia Mpanzu, Elia yule nabii. Sababu kuna wanamichezo wananisikiza kila siku Simba na Yanga hapa, wanahisi wanasema nasema Elia Mpanzu. Elia yule nabii yule aliyesimamisha jua yule. Yule wale walikuwa ni watu. Sasa kama mimi naongea hivi, mtoto wa watu kutoka Mbeya ambaye leo nipo Dar es Salaam kwa kazi za IT na kufanya kazi hizi kwenye YouTube channel ya Fabidigo TV. Naomba subscribe YouTube channel hapo chini, gonga kengele notification, like, comment, share hii habari iwafikie watu wengi duniani. Kwa hiyo basi, kwa hitimisho la kusema kweli, naweza kusema mafundisho yetu ya Biblia yataendelea, na leo tumeleta hii habari ambayo kabisa inaelekea na Mungu kabisa, sababu huu tuliyemtaja ni anamsimamia Mungu, maana anakataza dhambi. Ukimwona mtu yupo anakukataza dhambi, hata kama wewe unaamini kwamba ni Freemason, mimi naelekea kama macho, kama ni Freemason, Freemason yeye, lakini maneno yake anakuokoa wewe. Wengi wanaamini kwamba labda Papa yupo upande wa Freemason au ambao sio waamini. Imani yako itakuponya, maana kila mtu anaamini chake. Kuna mtu anayeamini mizimu, kuna mtu anayeamini hiki, kuna mtu anayeamini hiki. Ila kwa sisi tunaoamini kwamba yeye ni kiongozi wa dini, anamsimamia Mungu, kama yeye ni Freemason anajua yeye, ila maneno yake yanatufunza, anakataza ubaya, usiue. Papa amekomea usiue. Mimi naamini Papa ni mtu wa Mungu. Mimi Fabidigo, mimi nayeongea na wewe, mimi naamini Papa ni mtu wa Mungu. Ndio maana hata Gwajima kipindi kile anawakemea hao wanaotuua hao hapa Tanzania, mimi nilimpokea Gwajima kwamba Gwajima ni mtu wa Mungu. Kwa mambo mengine ya kwake anayokosea yeye anajua yeye na Mungu, maana mimi siwezi kumkosoa mtu, sababu mtu Mungu alisema usimhukumu mwenzio, usimhukumu. Maana yake wewe binadamu huwezi kunihukumu. Wewe huwezi kuona panzi la mwenzio wakati panzi la kwako ulioni kwenye jicho lako. Kipofu huwezi kumuongoza kipofu mwenzio. Wote sisi ni vipofu. Kwa hiyo mimi hapa leo haya maneno nayoongea sio mimi. Inawezekana ni Roho Mtakatifu yupo ndani mwangu, maana maneno matamu haya nayoongea. Akiniacha Roho Mtakatifu nakuwa mjinga. Ila sasa hivi naongea mazuri kwa sababu Roho Mtakatifu yupo huko. Roho Mtakatifu ni Mungu, ananitumia mimi ili wewe nikwambie. Naamini sana nyie mnaotazama hii video ni watu wenye akili zenu. Mtu kidogo kama hiki hawezi kutazama ambaye hana akili. Na mimi nimekuja kwenye kitabu cha Misali kwenye Biblia, wanasema kwenye kitabu cha Misali wanasema kwamba mwenye akili hujifunza siku zote, mwenye akili siku zote hujifunza. Kwa hiyo basi mimi kama Fabidigo leo naweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel ya Fabidigo TV, na mimi ndo Fabidigo presenter wenu, mtangazaji wenu katika YouTube channel ya Fabidigo na BM Zakaria Online TV. Maisha haya ukiwa unaendelea kuishi kwa kupata uongozi bora, utakuwa ni mtu uliyebarikiwa. Amen. Amen. Amen.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.